We.
Umeielewa?
Sasa Mwananchi inaendelea kuandika mapya ujenzi kituo cha Magufuli.
Mhm. Hiki hiki.
Umesikia vizuri eh? Mapya ujenzi kituo cha Magufuli.
Ndio. Yapi hayo?
Sasa bwana Lawrence James anazungumza, anasema ni kama wamekosa mpango mkakati wa kuifanya ikamilike. Bwana, Magufuli haijakamilika bwana.
Magufuli ipi hii?
Hiyo si tupo majirani, haijakamilika bwana.
Pale haijakamilika. Eh.
Magufuli ipi hiyo?
Hiyo Magufuli
Terminal hiyo.
Hiyo stendi?
kituo cha mabasi yaendayo mikoani haijakamilika bwana.
Hiyo stendi haijakamilika kwa maana vipi? Kuna vitu gani ambavyo vilisalia na kati tulishuhudia kwamba imezinduliwa?
Basi tunaona imezinduliwa.
Sasa kwani kitu kikizinduliwa kimekamilika?
Ngoja kwanza. Sasa wewe utazinduaje kitu ambacho hakijakamilika?
Halafu kinatumika.
Inawezekana.
Wewe inawezekanaje?
Labda mnazindua sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Sasa hapa wenyewe wanasema ni kama wamekosa mpango mkakati wa kuifanya ikamilike.
Sasa hiyo inasemaje?
Kama fedha ni tatizo, wangeweza kumpa mtu mkataba akamalizia mwenyewe na kufanya biashara kwa makubaliano maalum.
Shida iko sehemu gani?
Haijakamilika.
Sawa, haijakamilika.
Yaani sehemu ambayo haijakamilika ni wapi?
Kuna baadhi ya maeneo haijakamilika.
Basi inawezekana ya ndani kwa ndani.
Tuseme haijamaliziwa.
Lakini na mimi na kuna kitu
Na hapa huyu jamaa anamsema nani? Nani ambaye hajakamilika?
Mimi sijafahamu hapo kwa sababu nafahamu kabisa baada ya kutoka Ubungo, mabasi yalianza kuingia pale
Mbezi.
Bwana we.
Mbezi.
Bwana kuna picha hapa inaonyesha
Na kama pia unakumbuka kwamba ilizinduliwa na
na rais mwenyewe.
Hayati mwenyewe.
hayati mwenyewe.
Bwana Mbwambo, kuna picha inaonyeshwa hapa. Ukiangalia juu kuna sehemu ambapo hakujafunikwa vizuri.
Okay.
Ndizo wanazozisema.
Ndio hizo ambazo zinasemwa. Yaani kuna namna fulani cheki Mwananchi hapo utaona kuna picha hiyo imewekwa.
Okay.
Bado kuna mazingira haijakamilika.
Okay, lakini katika hilo maswali ya kujiuliza ni kwamba mkandarasi hajamaliziwa fedha zake.
Labda kinajengwa na serikali yenyewe.
Ama sawa,
Ndio maana huyu ukimzungumzia inawezekana kinajengwa na serikali yenyewe.
sawa, serikali lazima atoe kwa mkandarasi. Umeelewa? Mkandarasi hajamalizia, serikali kazi yake ni kutoa fedha. Lakini kazi ya kumpa mtu ambaye ndio mzabuni, mtu ambaye inabidi afanye ile kazi. It means hajamaliziwa fedha zake au alimaliziwa akakacha. So kuna masuala ya kujiuliza kwa sababu naamini kabisa ile ni stendi kubwa, ni stendi ambayo fedha nyingi ilitoka.
Sasa
Lakini inaendelea hii habari.
ukisema kwamba mkandarasi alipewa akakacha, inakinzana na hii taarifa hii.
By the way ni jambo la kujiuliza.
Ambapo ngoja niirudie tena Bwana Lawrence James huyu anavyozungumza.
Soma vyote.
Soma kila kitu.
Nitasoma vyote wala usio na wasiwasi. Anasema ni kama wamekosa mpango mkakati wa kuifanya ikamilike. Kina nani hapo?
Asi ndo maana yake ni kama amekosa mpango mkakati wa kufanya ikamilike. Tafsiri yake ni
Ni kina nani?
kwamba mimi ndiye tufahamu kwamba ni wakina nani, lakini
Hao waliokosa mpango mkakati.
tunazungumza kwamba naamini kabisa hii stendi ina watu wanaosimamia. Umeelewa? Kuna wasimamizi. Stendi hii haiko kama yani haipo tu wenyewe.
Haijawekwa kama pambo pale.
Haiko kama pambo. Kuna wasimamizi lakini pia watu wanachukua kodi hapa.
Watu wanachukua kodi.
Umeelewa?
Sana.
Umeelewa? Hata kuna masuala ya kujiuliza, hao ambao wamepewa hiyo nafasi ya kusimamia,
Sasa waliokosa mpango mkakati wa kuifanya ikamilike ndo hao wasimamizi hao.
si ndo wasimamizi?
Kina nani?
Kwani hawafahamiki?
Wewe unafahamu?
Hawajulikaniki? Hawajulikaniki?
Wewe bwana wewe.
Kwani iko hewa hiyo? Si kuna watu ambao wanahusika?
Sasa mbele
Wajiulize kwamba pale ni wakina nani ambao wanasimamia ule mpango. Haiendi wenyewe pale, mapato, makato, watu wanakatwa pale.
Bwana we.
Na wasimamizi
Mabasi mangapi yanaingia kwenye ile sehemu?
Yanaingia pale na watu wanaingia pale.
na niseme kitu, wasimamizi pia wako makini.
Hauingii bure pale.
Wasimamizi wa pale wako makini katika kila engo.
Kukata.
Hauingii bure.
Hauingii bure, na kama una jambo lolote unaweza kufanya utashtukia mtu tu umekuja.
Tayari.
Unakumbuka ile siku mtu mwema.
Nakwambia nakumbuka vizuri kabisa tulienda pale.
Kwa hiyo wako makini mpaka sisi wenyewe tulishangaa, tukaona ni jambo la kawaida.
Wako makini kwenye kunanili,
Kwenye kufuatilia, kwenye usimamizi tu hao.
Usimamizi.
kwenye usimamizi. Lakini kwenye usimamizi wa masuala nanili hayo ndio nani.
Sasa sikiliza, anasema kama fedha ni tatizo.
Sina
Umesikia eh? Kama fedha ni tatizo, wangeweza kumpa mtu mkataba.
Maanake kuna mtu akupewa mkataba hapa.
Sasa umeona eh?
Hapa walisimama wenyewe hapa, ina maana.
Umeona? Nataka usome hii ya shilingi bilioni 50. Hii ni nini?
Nitaisoma hiyo, nitaimalizia.
9 hiyo.
Hebu isome kwanza hapo.
Bwana, sasa unaambiwa shilingi bilioni 50.9 ni kiasi cha fedha kilichotumika kwenye mradi wa ujenzi wa kituo cha Magufuli mpaka kufikia hapo kilipo.
Okay.
Lakini pamoja na kwamba fedha hizi zimetumika,
Aha.
Ila mambo
lakini bado hakijakamilika.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba fedha yote ilitoka bilioni
na imetumika.
Bilioni 50.
50, kwa sababu tukizungumza bilioni 50 sio
Bwana
Hapa refu.
hela ya kitoto.
fedha bilioni 50. Fedha nyingi.
Bilioni 50.9 imetumika, kwa maana kwamba imetumika afu watu yani kama wakaamua kuhususa, umeelewa eh? Lakini swali ambalo limeulizwa hapo ni zuri la kimsingi, kama wameona kama imeshindikana, tatizo ni fedha, kwa nini wasimpe mkataba akafanya?
Kama tatizo ni fedha, kwa nini wasingempa mtu mkataba?
Ndio hiki ambacho tunakizungumzia.
Kwa kumbe walikuwa wanajenga wenyewe.
Umeelewa? Kama unakumbuka awali vitu vingi sana vilikuwa vinajengwa na serikali yenyewe, umeelewa eh?
Walikuwa wanajenga wenyewe. Kabisa.
Kama unakumbuka. Sasa hii wameshindwa kutransform baada sasa ya kuona kabisa pengine wameshindwa kuendeleza, kumpatia mzabuni, umeelewa?
Kuna mapungufu.
Na
Wao wenyewe wameshindwa kuiendeleza maana yake. Au tuseme wamesimama.
si ndio? Sawa. Katika kushindwa kuendeleza, si inabidi kwamba umpe mtu ili aikamilishe? Watu tafsiri yake ni kwamba ni hapo washarizika hapo ilipofikia, na fedha si wanapata makato, mapato.
Mapato yanaingia.
Sasa wewe utampaje mtu aiendeleze ili nanili?
Hii kipo Ubungo hichi. Wilaya ya Ubungo hii.
Wilaya Ubungo ndio.
Hii ni Ubungo.
Tuwatafute tuwatafute wahusika tuzungumze nao.
Ubungo. Kwa sababu kama ni hivyo, ni kweli inabidi wape watu ambao wanaweza wakasimamia, alafu nyinyi mkae pembeni mulipwe, umeelewa eh?
Watupe majibu nini kinaendelea hapa. Umeona
Sasa mara nyingi sana hiyo inakuwa ni issue, mtu wa kazi akae pembeni alipwe, na wakati
Katika
Bana
anajua sasa hivi ushajua chocho zote za nanili za Mbezi zote
hapa ndo hapa mimi napatia ugali.
Ndio maana ukifika tu pale umeona, ukifika tu kama hivi tayari mtu kasha kuvaa vipi tena.
ushajua.
Katika hali ya kawaida Mtanzania anayetusikiliza anaweza akasema jamani, haya mambo mbona si kweli?
Hatari sana hayo mambo haya.
Kwa ukiliangalia jengo kwa nje unaona
Kama
Limependeza kweli kweli.
liko okay, so mtu
limekamilika,
Ila kwa hii picha ambayo imewekwa hapa nyingine hii mpaka unashtuka unasema kumbe ndio kuko hivyo.
ndio kuko hivi. Kwa hiyo kunawezekana kuna sehemu nyingine kubwa mno ambazo ndani ndani kwa ndani bado hazijakamilika.
haijakaa sawa.
Au ndio maana usimeelewa bwana.
Na mimi ni ndo maana nini?
Ndio maana pale
Na mimi ukifanya yale mambo wewe wachi.
ndio maana
Kwa hiyo
wasije wakashangaa ndio mambo kama haya labda pengine wanayakimbia.
ndio kwa mwananchi wamelileta ili ambako Watanzania wengi tulikuwa hatujui kama bado katika stendi ya Magufuli pale Mbezi kuna sehemu bado hazijakaa sawa, lakini katika hali ya kawaida ukiangalia nje unaona kama vile wameupiga mwingi, wamefanya kazi kubwa sana, lakini kuupiga mwingi wameupiga mwingi sana, wametusaidia sana.
Ndio. Magufuli hiyo. Ndio. Umeona Wameupiga mwingi.
Hivyo vichache vilivyobaki ama vile unajua ni vichache, sio vikubwa kama vilivyotengenezwa, basi watafute mbinu mbadala ili waweze kuviweka sawa, kusiwepo na kashfa ya aina yoyote wala neno lolote lisizungumzwe juu ya stendi yetu pendwa kabisa.
Ndio. Ile inashangaza.
Mimi sikutegemea.
Sasa mimi mwenyewe sikutegemea bwana, ambapo ulitegemea mambo kama haya.
Sikulijua kabisa.
Hapa bwana wewe bwana. Haya mambo haya bwana.
Yani sio kutegemea, sikulijua.
Mbona
Mimi najua kabisa limekamilika.
Liko okay.
Yaani ukiliangalia kwa nje unasema ngari ngari kama anavyosema mtu wa kazi, unaona ngari ngari, mambo
Unaona ngari ngari. Okay. Mambo yanawaka.
Hatari.
mazuri. Unaona mambo mazuri, lakini kumbe huku na huku bwana unakuta
Hatari sana.
Kuna mwezi uliopita na hisi tuliangalia, ilizungumzwa kwenye magazeti kuhusiana na vyoo.
vyoo.
Tukazungumza sana hapa.
Vyoo vya pale haviko sawa.
Vyoo.
Havina ushirikiano na binadamu.
Oh, I see. Hatari sana.
Sasa leo hii anakuja hili.
Sasa ngoja kwanza mtu wa kazi. Ukisema vyoo havina ushirikiano na binadamu unamaanisha nini?
Nini?
Yaani havina ustaarabu.
Sijui ya usafi ni hivyo.
Sasa hiyo inakuja kwa ajili ya watu ambao ni wasimamizi wa pale.
Walopewa tenda hiyo.
Tunarejea tena.
Tunarejea pale pale kwamba wasimamizi, kwa sababu inaamini vile vyo watu hawaingii bure, si ndio?
Umeona
Hawaingii bure.
Wanalipia, si ndio? Manake maana pale kila kitu kulipia, kuingia kulipia.
Bwana wewe.
Hata sembuse choo uingie bure pale kweli?
Lazima uache kodi ya meza pale.
Haiwezekani. Wasingeingia wengi.
Lazima uache kodi ya meza. Ukifika pale kodi ya meza.
Kodi ya meza. Je, hawa watu ambao wanasimamia inakuwaje kuwaje?
Inakuwaje?
Ndio masuala ya kujiuliza.
Umeona Umeona mambo hayo Sasa taarifa hiyo imeandikwa katika gazeti hili La Mwananchi siku hii ya leo.
Waliangalia hilo basi. Ndio.
Kuhusiana na stendi yetu ya kisasa kabisa.
Ndio.
Ambayo tunatamba nayo. Tunaishi nayo.
Tunajivunia nayo.
Ukikaa nje hivi unaona bonge la dude. Kweli bonge la dude bwana, lakini kumbe hivi vikasoro vidogo vidogo bwana, nadhani wahusika wanasikia, vinawezekana kutatulika.
Ni kweli.
Mambo kama haya unajua yakisikika yanakuwa sio mazuri Hayapendezi.
sana. Inaharibu sifa.
Yanaharibu sifa. Umeona bwana?
Ndio.